Asante sana Mwende. Naam, karibu sana mpenzi mtazamaji katika makala ya Talanta Chuoni, nami Ojiambo Florence. Wasemavyo talanta hutoka kwa Mungu na jambo zuri lipewe sifa. Hii leo tunaye Deno Perfect ambaye ni mwimbaji wa nyimbo za rap song. Atatupa zaidi kuhusu safari yake ya uimbaji. Naam. Asante sana Deno kwa kuungana nami. Kama wengi wanavyokujua chuoni na pengine nje ya chuo, unajulikana kama Deno Perfect. Je, hili ni jina lako halisi au ni jina la usanii?
Kwa majina halisi ni Dennis Murimi. Kwa usanii wananitambua kama Deno Perfect. Deno, Dennis, Perfect, I'm perfect.
Naam, naam. Mtazamaji wetu amesema yeye ni perfect. Tutajua hayo. Naam Deno, safari yako ya uimbaji umeianzia wapi haswa? Ni humu chuoni, labda shule ya upili ama nyumbani? Tueleze tafadhali.
Kusema kweli safari yangu ya uimbaji rap songs haijaanza hapa. Imeanza tangu nikiwa mdogo huko nyumbani, nilikuwa napenda wasanii. Nakumbuka Nyashinski hizo, tuendelee ama tusiendelee, tuendelee ama tusiendelee. Hiyo sasa, hiyo enzi huko nimeanza hiyo safari, imeanza huko utotoni, kaendelea hivyo mpaka hapa sasa nipo na bado najua nitafika mbali.
Naam Deno, labda tueleze katika sekta ya uimbaji kuna mtu unayemwangalia pale juu na ungependa labda ukuwe kama yeye hivi karibuni, labda utueleze ni nani na mbona ni yeye?
Wako. Wa kwanza ni Blida LW, Bazenga Dadi namtambua sana na Nyashinski, alafu Khaligraph Jones hapo hivyo, hao nawatambua. Ukiangalia hao wasanii ni wasanii wamepitia changamoto, hawajakuja ati kufika hapo hiyo au penye wako saa hii, haijakuja kama bahati, wame struggle hadi vitu wanaimba wanalap, yani ni kitu yani real life situation. Sasa kama Nyashinski akisema naogopa Mungu pekee, wewe unaogopa nani?
Swali nzuri. Naam, mtazamaji, Deno ametuuliza naogopa nani? Na je, wewe unaogopa nani? Naam Deno, labda tueleze katika uimbaji, sababu umesema ulianza pale nyumbani ukiwa mdogo, natumai umekuwa na changamoto kadha wa kadha, kama ambavyo umesema Nyashinski walikuwa na changamoto na wamefika. Sa wewe una changamoto gani unazopitia haswa?
Changamoto ni mingi. Kwanza unaona kupata stage ama kupata mtu anakuaminia unaweza fanya hivi, lazima ukuwe na proof, lakini hiyo kuprove ni ngumu juu lazima ili kuwe msanii lazima ukuwe umeenda studio. Kuenda studio inahitaji pesa, alafu kuna kupata msee wa kusponsor. Kama mimi kwenye nimelelewa, wazazi wangu wanaamini masomo. Sasa ukimwambia mimi nataka kuwa hip hop star, anakuuliza hey, unaona kuna changamoto.
Naam, naam, nimeelewa. Labda utupe kionjo kwa kazi yako, watu wangependa kukusikiza kionjo hivi.
I got you. Are you ready? Are you ready? Sema yo.
Yo.
Sema yo.
Yo.
Ati moi tuko form tunakula mamboto. Life ni simple ukiwa solo. Sasa dai kushodo na dai kwa chief my ndoto. Sina joto, no wonder simogi jasho. Kadele niko haso, nasakia my own tumbo. Sina nguvu ya kusakia mtu mkubwa akijiita mtoto. Mapenzi mbeleni niko nayo, but for now iko kwa mawazo. Ati siku hizi sijui mrembo kama sijui msichana kama wewe ni mrembo. Juu niko na shida ya macho. My friend itisha kolabo, tuvume tuchajishe hadi ng'ambo. Wajue Kenya tujambo. I'm always humble sababu nilishindwa kujipost post, kujikimbisha na fashion, kujipost post kwa mitandao. Ati unajipost kwa unajiuza na hujalipia makanjo. Yo, niko busy, niko busy na hustle. Asante.
Naam, naam, naam. Mtazamaji wetu tumepata kionjo kutoka kwa Deno Perfect. Watazamaji wangu wangependa kujua unavyojiita mtandaoni, labda kwenye TikTok, YouTube, labda tueleze unavyojiita ili wakienda kutafuta wakupate.
Mimi utanipata TikTok kama Deno Perfect. Ukiingia IG, Instagram utanipata kama D Perfect. Ukienda Facebook ni Deno Perfect. Ukienda YouTube pia ni Deno Perfect. Subscribe, like.
and share, forward to your friend. Tukuze talanta chuoni bana.
Naam, mtazamaji wangu, tumepata kusikia kutoka kwa Deno Perfect, ametupa jambo la busara, tukuze talanta. Yeye ana talanta ya kurap. Je, wewe una talanta? Naam, mwelekezi wangu studioni ananiita. Kwako Mwende.